Masanja Television, we do gospel.
Tanzania ni wagumu. Ukimwambia bwana, chukua sadaka yako yoyote inenee, alafu itume, wanaingia mtini.
Wanaona upigaji.
Lakini ukiwaambia kwamba kuna maji yanauzwa hapa ya upako, mafuta ya upako, wanakimbilia.
Hiyo imekuwa imeonekana kwa Watanzania wengi wamekuwa hawaamini sana manabii hao. Na moja kati ya vitu ambavyo vilitrendi ni ile ya kipindi kifupi kilipita kwamba Nabii Tito yule anavaa sio anafanya nini anacheza. Unaweza kusema kwamba Nabii Tito ni moja kati ya ambao watu walichafua jina la unabii.
Sasa Tito sio nabii. Tito ni mlevi aliyechanganyikiwa. Yaani Tito anafanana na watumishi wengine tu.
Watumishi gani hao?
Wako wengi akina, yani Tito na wale wanafanana tu katika utumishi wao. Sababu sio utumishi wa kuitwa na Mungu.
Kwa nini umewataja hao wengine pia wanafanana na Tito?
Kwa sababu ni maono ya kinabii niliyoyaona mimi, wanafanana hao. Hao maono Mungu alinipa. Kwa tabia za Tito wanazo akina mia. Hawa wana tabia za nani? Wana tabia za nabii Tito.
Nabii Tito alisema alikuwa mlevi, na maana hao wengine pia ni walevi.
Nikwambia hivi, nawazungumza yote wanayo hao watu. Kama wanabisha wasimame tu waseme kwamba wewe mtumishi wa Mungu, Mungu aliyekuambia maono ni ya uongo, wasimame waniambie ni uongo. Alafu nami nitathibitisha. Tamwambia Mungu athibitishe na nitathibitisha.
Ni maono ambayo umeyaona au ni tabia za watu ambao umekuwa ukiziona hivi yani?
Tabia za watu huzioni kwa macho ya nyama. Wengi wanaficha tabia zao. Lakini kwa ndani ya ulimwengu wa roho unaweza kuzijua tabia za watu wote.
Inawezekana anakutazama mtazamaji anayekutazama saizi ni muumini wa kanisa hilo ambao labda wengineo ambao umewataja na umesema ni mambo ya kitito.
Yaani nasema hivi, kama tabia zao hazitofautiani na nabii Tito, wana uhakika wajitokeze tu waniambie mtumishi wa Mungu umeongea uongo. Alafu na mimi tamwambia Mungu nipe na nitaweka wazi.
Dawa yao ni nini?
Dawa yao ipo. Kristo ameshaiandaa.
Dawa yao.
Dawa yao ipo. Kristo ameshaiandaa, wakati ukifika watainywa tu. Wala haina shida.
Na wewe na utofauti wao wewe na hao wengine kama wakina Tito ni nini?
Moja la msingi, nitafutie nabii hapa Tanzania cha amesema nabii nabii nabii. Ukimtoa nabii Bendera, ukimtoa nani? Nabii Paulo Bendera. Umeelewa? Na ukimtoa nabii Bendera na Olivia, watoe hawa wote. Umeelewa vizuri? Watoe hawa wote. Nitafutie nabii mwingine aliye kusema jambo kabla jana likatokea, aliyetabiri jambo kabla halijatokea na likatokea. Nitafutie.
Hayupo.
Nitafutie tu. Bendera, nabii Bendera nampenda kwa sababu yuko wazi. Anasema jambo kabla wakati inatokea. Nabii Olivia anamkubali. Anasoa na anasema neno kabla halijatokea na kwa inafanyaje? Inatokea.
Na mambo ya unabii haya yamekuwa yakifanyika kwa hapo kwa hapo, yani mimi tupo wote hapo, unaweza ukanifanyia utabiri wowote ule.
Mimi sio mganga kienyeji wala sio mpunga pepo. Unabii una utaratibu wake. Mungu ana utaratibu. Lazima Mungu aseme na mimi ndio niseme na wewe. Sisi tunajiamulia. Hakuna wanafanya unabii wakawapo kwa hapo kwa hapo, sio manabii. Wale ni wachezaji wa sanaa, tunajua. Sikiliza. Kuna play church na plant church. Kuna play church, kuna play na play. Kuna tofauti ya play church na play nini? Church. Tukisema play church ni kanisa la maombi. Play church kanisa la michezo. Sasa kuna mitume na manabii wako ndani ya play church. Hawa wanaosema kwamba nimeona nini hapo, wana matatizo. Hawana unabii wa kweli.
Sio?
Ndio maana mara nyingi, oh, receive me. Napokea. No, unapokea nini? Unaambia kwamba pokea mme, unapokea. Wewe ni mme, kwa mfano umeoa, mfano tu umeoa. Unaambia pokea mke, na unasema napokea. Tayari mnalishwa roho za uzinzi za uasherati. Sababu wewe sasa unapokea mke wakati una mke. Unapokea mke tumeolewa. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi sasa ni wasi. Mimi kama watu hawaniamini. Umeelewa? Wake vile vile asiniamini. Sitafuti heshima kwao, sifa kwao, wala sitafuti pesa kwao. Sina muda huo. Injili yangu nahubiri mimi, injili ya kibabe, injili ya lazima. Utake usitake utaisikiliza tu. Habari ya kuamini is up to you.
Nakuelewa sana nabii kwa baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukivizungumza. Unamwambia neno gani mtazamaji wa Masanja Television anayekutazama na yawezekana na uzuri yake kwenye makanisa ya receive pokea hivi, amekuwa akiamini na baadhi ya vitu vinatokea kwake na vitu vingine havitokei labda.
Labda tu niseme kwamba muda sio mrefu kuna nabii nitaenda kumfumua. Yuko nabii ni kijana kijana tu hivi, naenda kumfumua.
Kijana kijana yupi yani?
Kijana kijana hivi, bado nimemwona kama kijana kijana hivi. Kijana kijana hivi.
Umeona anafanyaje yani, anafanya huduma nzuri au
Nimeona ana matatizo mengi sana. Ana matatizo mengi sana ya shida. Anatapeli waumini wake, anatapeli magari ya watu wake. Umeelewa vizuri? Na anatapeli mali za waumini wake. Kwa hiyo huyu naye muda sio mrefu Bwana subiri, Mungu ashanionyesha mshamfahamu, lakini asubiri kibali cha Bwana kumtaja na kumweka wazi, kumfumua wazi kwa muda sio mrefu. Muda sio mrefu.
si mrefu?
Kwa hiyo kuna mtu namsubiri huyu nabii, nitakuja kumfumua, alafu nitamkamua kamua na watu watauona uchi wake kwamba kweli Mungu amemdhihirisha.
Bwana mtazamaji wa Masanja Television, fanya usubscribe, kulike na kucomment, na sisi tunamsubiria huyo nabii siku ambaye atakuja kumfumua kama alivyosiza mwenyewe nabii Pastor Komando Mashimo. Langu jina ni Temeshek mwenyewe, nyuma ya kamera kahusika Evans Job.
Masanja Television, we do gospel.